Hello, habari. Leo tuna bidhaa mpya kabisa inajulikana kama C-SUPREME au kitaalam tunaita Ascorbic Acid. Na napenda kushare na wewe faida chache tu kuhusiana na hii bidhaa ya vitamini C. Tunasema vitamini C ina uwezo mkubwa wa kukuondolea athari za magonjwa sugu. Yaani kama unaugua magonjwa mara kwa mara yasiyokoma, maanake utakuwa umepungukiwa na nini? Na vitamini C. Kwa hiyo hii utakapoitumia itakuondolea hilo tatizo la kuwa na magonjwa sugu yasiyotibika. Ina maana pia unaweza kuwa unatumia dawa na hazifanyi nini, unaona kwamba hazifanyi kazi, kumbe una upungufu wa vitamini C mwilini mwako. Lakini pia inasaidia sana kuweza kuweka msawazo mzuri wa msukumo wa juu wa damu, tunaita high blood pressure. Na pia inakuondolea athari za magonjwa ya moyo na tatizo la kuzidi kwa uric acid kwenye damu. Kwa ukitumia vitamini C, aidha ogani zako zinashindwa kuchuja vizuri uric acid, hii vitamini C inaweza kukusaidia kabisa uric acid ikaweza kuchujwa kwa uzuri kabisa, na hivyo kuzuia tatizo la gauti ama arthritis kwenye viungo vyako. Na inasaidia sana utendaji kazi wa madini ya chuma ama upungufu wa madini ya chuma. Kwa hiyo unaweza ukawa una tatizo la upungufu wa vitamini C ikapelekea madini ya chuma kutofanya kazi vizuri mwilini mwako. Kwa hiyo kama una vitamini C ya kutosha mwilini, madini ya chuma yataweza kufanya kazi vizuri, na kama tunavyojua madini ya chuma ndio yanayohusika na swala zima la uzalishaji wa chembe hai nyekundu ama tunaita red blood cells. Pia inasaidia kupandisha kinga ya mwili wako kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo usiichukulie poa hii vitamini C, maanake kinga ya mwili ikiwa juu hautaweza kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara. Na pia inakulinda wewe kutokana na matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Pia uendane, yani ile hali mtu unakuwa unapata magonjwa kulingana na umri uliokuwa nayo. Kwa hiyo unapotumia vitamini C na kukinga pia. Mfano zaidi tukizungumzia masuala ya wazee, unakuta mtu anapofika umri fulani anaanza kupata sana magonjwa, hasa magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kama unapata hii supplement ya vitamini C inakuzuia wewe kupata hayo magonjwa, lakini pia kumbukumbu zako zinakuwa ziko vizuri kabisa. Na inaweza kukukinga na magonjwa kama mafua ama kikohozi, lakini pia inakufanya wewe kuweza kujiepusha na viashiria vya saratani ama athari za saratani. Lakini pia ni nzuri sana kwa watu wenye tatizo la uoni hafifu, hasa wakati wa usiku. Kwa hiyo inasaidia sana kwa wewe mwenye tatizo la macho, giza tu linapoingia unashindwa kuona, hii vitamini C inaweza kukusaidia sana. Na pia tunasema ni simenti au ni kiunganishi kati ya seli moja na seli nyingine. Kwa hiyo ili seli zako ziweze kuungana na tishu yako kuwa imara, manake vitamini C unaihitaji sana. Kwa hiyo ndugu mdau wa afya, tunakutakia maamuzi mema na natumaini kabisa utakwenda kutumia vitamini C kwa ajili ya kuimarisha afya yako na kutakia usikivu mwema. Ili kujua kama una upungufu wa vitamini C, unaweza ukaona kwamba nywele zako zinakuwa zinakatika sana na hata kucha zako zinakatika sana. Lakini pia unakuwa unapata vidonda mdomoni ama kwenye kona za mdomo. Wengi anasema nimepata homa, nina vidonda, basi jua kwamba una upungufu wa vitamini C. Pia kama nilivyoeleza kwamba unakuta mtu usiku anashindwa kuona na anapata hali ya ngozi, ngozi inakuwa ina mipasuko pasuko. Pia anakuwa na tatizo la mba zisizoisha. Kwa hiyo kina mama wengi unakuta anakimbilia kununua mafuta ya kila aina, anasema mimi nina mba sugu. Kumbe tatizo sio mba sugu, ni ukosefu wa vitamini C inapelekea ngozi yako kuwa kavu, hivyo kupelekea ile ngozi kupasuka pasuka na kutengeneza vile vipande vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona kuwa ni mba. Na pia unapokuwa unachana nywele unakuta nywele nyingi zinabaki kwenye chanuo. Kwa hiyo elewa kwamba una upungufu wa vitamini C.
Na pia kuna mwingine unakuta hata akikaa hivi miguu yake haitulii muda wote, inacheza cheza. Unaweza ukaona kama ni kichekesho, lakini ni upungufu wa vitamini C. Lakini kwa wewe mwenye kujali afya yako na unataka kujikinga na hili janga la COVID-19, kwa hiyo unapotumia hii vitamini C supplement unakwenda kujikinga kabisa na virusi vya COVID-19. Kwa hiyo utaepuka ugonjwa wa corona kwa urahisi kabisa.